Ndugu mpendwa mtazamaji, hawa ni wanafunzi wa UKWATA tawi la Magu Sekondari wa kidato cha sita mwaka 2016. Wanahitimu kiUKWATA. Lakini pia tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ametupa uhai mpaka siku ya leo. Basi tunakutakia utazamaji mwema katika CD hii ukiangalia matukio yao ambayo wameweza kufanya wakiwa hapa shuleni. Basi wote kwa pamoja tunasema
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu mimi nang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu mimi nang'ara. Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwashangilie wanakwaya kwa makofi na vigelegele. Bado bado, tuwashangilie tena. Makofi na vigelegele jamani. Basi amina. Namkaribisha msomaji wa somo la pili, karibu.
Maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie.
Naombeni tusimame.
Sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema,
Sema nasi Bwana, sema nasi,
sema, sema nasi Bwana,
sema nasi Bwana, sema nasi.
sema, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema,
Sema nasi Bwana, sema nasi, sema nasi Bwana, sema nasi.
sema, sema Bwana, sema na mtumishi wako, sema naye Bwana, neno atalotoa, sema naye Bwana, sema,
Sema nasi Bwana, sema nasi, sema nasi Bwana, sema nasi, sema nasi Bwana, sema nasi, sema nasi Bwana, sema nasi.
sema, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema, sema nasi Bwana. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa wakati na muda kama huu ambao umetupa kibali Bwana, bado tuko katika hekalu lako, tunalihimidi jina lako takatifu lipitayo majina yote. Tunasema asante kwa wakati mwingine tena ambao Mungu umetupa kibali cha kulisikia neno lako la uzima. Ninakuomba Mungu, namkabidhi mkononi mwako mtumishi wako ambaye umempaka mafuta kwa siku ya leo atupatie neno lako la uzima. Ninakuomba Mungu umuongoze anapoenda kunena na watu wako. Ninaamini sio maneno yake yanaenda kuyasema, bali ni maneno matakatifu yanayotoka katika kinywa chako mwenyewe. Baba, ninaukamata ulimi wake katika jina la Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Ninakuomba Mungu ukampatie maneno yatokayo kwako, asiweze kunena maneno ambayo anayataka yeye, bali Roho yako Mtakatifu awe pamoja naye, atafakari pamoja naye yeye, maana yeye ni msaidizi wetu. Ninakuhitaji e Mungu ukasimame katika hekalu lako hili e Bwana, mguse kaka yule, mguse dada yule, anaenda kusikia neno lako la uzima, akapate kupona na kuokoka, e Mfalme wa amani. Ninaamini unaweza, ninaamini unatosha. Ninazikamata kila roho mchafu na roho za shetani katika ulimwengu wa roho, ninazishinda kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ninakuhitaji e Mungu ukasimame katika neno lako e Mfalme. Ninakuhitaji Mungu ukatupatie masikio ya ndani na masikio ya nje yakafunguliwe, neno lako likapate kuingia ndani yetu, ili tukalitukuze jina la mwanao mpendwa, katika jina la Yesu Kristo ambaye nikiamini.
Simubii, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. UKWATA ye. Nimesema hivyo kwa sababu mimi ni mwana UKWATA. Naitwa Kapele Jeremiah Masesia, ni mchungaji wa kanisa la Mennonite, pia ni mwenyekiti wa makanisa yaliyoko chini ya CCT wilaya ya Magu, na ni mlezi msaidizi kwa wana UKWATA tawi la Magu. Nimemwakilisha. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana Wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kwenda kuzungumzia juu ya juhudi. Wewe utajaribu kusoma soma ulipitia theolojia, lakini mimi jambo la msingi ninalokwenda kuzungumzia ni juhudi ya Mkristo. Wengine wana juhudi ya maombi hata anapougua, ingawaje kuna mtu anataka kumkatisha tamaa, lakini kwa sababu Mungu amempa kitu fulani moyoni mwake, anakuwa na juhudi ya maombi usiku na mchana, akimwomba Mungu ili aweze kumponyesha katika maradhi yake, na kweli anapona. Kwa sababu gani? Ana juhudi. Tumeona watu aina mbalimbali wana juhudi mbalimbali, wengine wafanya biashara, wengine wakulima, wanalima na wanakuwa na juhudi sana kutunza mashamba yao. Kanisa la Rumi ni kanisa ambalo Paulo hakulianzisha. Kuna watu wanaotajwa walioanzisha kanisa hilo, lakini watu wanadhania kwamba Paulo halianzisha kanisa la Rumi. Paulo hakuanzisha kanisa la Rumi, lakini kuna watu walioanzisha kanisa la Rumi, na yeye ikambidi kuandika barua akiwa upande mwingine, akampa mwanadada mmoja barua hiyo ili kuwapelekea Warumi, kwa sababu yeye alikuwa ni raia wa Rumi kwa kununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu kwa ajili yao ili waokolewe, kwa maana na washuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nataka muokolewe. Nia yangu nataka muokolewe, kanisa la Rumi, kwa sababu watu kwa nje wanaona mna juhudi kwa kazi ya Mungu, mnafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini juhudi hizo si juhudi katika maarifa, ni juhudi tu za kibinadamu. Anawasihi kwamba waokolewe. Nia yake ni kwamba waokolewe, wawe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona watu wana juhudi, watu wana juhudi makanisani. Unaweza kukuta mtu anajua kuimba pambio, choka, ana sauti, ana juhudi ya kuimba, ana juhudi ya kuomba. Utamwona kwa nje anaomba, utamwona kwa nje anaimba, hana juhudi ya kuimba. Lakini Paulo anasema kwamba juhudi yake hiyo si katika maarifa, na maarifa kwa maneno mengine ni Kristo. Juhudi zake si katika Kristo, juhudi zake ni kwa ajili ya kueneza neno la Mungu katika kanisa hilo, labda katika miradi, hadi katika mambo fulani, katika ujenzi wa kanisa, hana juhudi, lakini juhudi zake si katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawatia moyo ndugu zangu, tuwe na juhudi katika Kristo, tuwe na juhudi katika kazi ya Bwana. Unapofanya kazi zingine za kawaida, kazi za ofisini, kazi za shamba, za biashara, unakuwa na juhudi. Paulo anasema pia uwe na juhudi katika Kristo, uwe na juhudi katika kazi ya Bwana. Ni kwa kutii neno la nani? Neno la Bwana. Naamini hapo wengi hapo ni vijana, na mimi ni kijana. Mungu anatuuliza ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni kwa kutii neno la nani? Neno la Bwana. Wahitimu, niseme kwamba mmetoka mbali, kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita, mmepitia katika magumu. Na mimi nataka kuambia kama mchungaji, kwa niaba ya wachungaji huko mlikotoka, kwamba bado mnaendelea. Muwe na juhudi katika masomo yenu, muwe na juhudi katika mambo yenu, lakini katika mambo yenu pia muwe na juhudi katika nani? Katika Kristo. 9 mstari wa 5. Neno la Bwana ni taa ya miguu yako na ni mwanga nini? Ni taa ya miguu yako. Tusimame juu. Fanya shughuli za wananchi wa Tanzania. Hebu tuombe, na ukipenda omba pamoja na wewe. Kila inapoitwa leo, Mungu wetu, tunaona mkono wako. Umetupa nafasi kwa siku ya leo. Ninashukuru kwa hao wahitimu wanaohitimu kwa siku ya leo. Umewapa afya, ukawapa na uzima. Ndio maana Mungu tumeonana kwa siku ya leo. Hata na wanafunzi wengine kwa makanisa yao wanapoendelea na sherehe zao kama hizo wanaofuata Mungu, pia tunaziweka mikononi mwako.
Mungu, hebu wajenge wanafunzi wote walio katika shule hii kuanzia kidato cha kwanza hata kidato cha sita walioko hapa. Mungu, hebu wasaidie hata wale watakaofanya mtihani wa form 4, Mungu wasaidie. Kushindwa si mpango wako Mungu. Kwa kuhitimu, wanapohitimu na kufaulu, Mungu ndio mpango wako Mungu wetu mbinguni. Hebu wasaidie Mungu, nazidi kuomba afya na uzima kutoka kwako. Wasaidie wazazi wao ambao Mungu wamewafikisha hapa, wakitumia mali zao, wakitumia mifugo yao, wakitumia elimu yao na kuwafikisha nao hapo walipofika. Na kuomba Mungu wetu hata walimu na waombea ambao wamekuwa na jukumu kubwa na juhudi kubwa wakiwasaidia, kwa sababu pasipo walimu Mungu wetu wa mbinguni wasingeliweza kufikia hapa. Ninawaombea Mungu wasaidie walimu wote ambao wanafanya kazi ya kuwafundisha. Hekima yako Mungu nazidi kuomba. Mungu, sasa naweka shule hii mikononi mwako. Ninakemea kila aina zote za adui shetani katika jina la Yesu Kristo. Nakemea na nalaani. Mungu, naomba kubwa wasaidie wote wanaoingia katika shule hii na walioko hapa katika shule hii. Naomba yote katika jina la Yesu Kristo na Bwana wetu. Amen.
Akafundisha neno zuri sana. Tuwe wajasiri, tusimame kwa Mungu. Shetani hana mamlaka kwetu. Na hapo napenda kuongezea kitu kimoja. Ukisoma ile Zaburi 139 inasema watu waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, lakini wale wajasiri, wale walio haki ni wajasiri kama nani? Kama simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kipindi cha matoleo.
Huo ulio nao ndugu, utaingia mbinguni.